Bismillahi walhamdulillah. Tukizungumzia miongoni mwa makosa ya wachinjaji katika Eidul Udhiya au katika siku ya Laidi, siku ya kuchinja. Miongoni mwa makosa ambayo watu wengi huyatenda ni pale ambapo Muislamu anashindwa kuchinja mwenyewe, kisha anamuita ndugu yake, rafiki yake mchinjaji ili aweze kumchinjia. Yule mchinjaji anatoa amri au sharti ya kwamba pindi atakapochinja malipo yake yatokane na kichinjwa ambacho kilichochinjwa kwa ajili ya sadaka ya udhiya, imma ngozi, imma kwato wa imma mapembe. Haya yote haijuzu kumpa mchinjaji hivyo vitu kama ndiyo malipo yake. Dalili ya kwanza tunaipata kwa Ali ibn Abi Talib akituashiria akisema ya kwamba Mtume aliwahi kumpa jukumu hilo la kusimamia vichinjwa, wakawa wamechinja na kutoa sadaka katika vyote vilivyopatikana pasina kuwapa wachinjaji malipo kutokana na vile vichinjwa walivyovichinja. Hilo ni la kwanza. Pia Imamu Abu Hanifa akatueleza ya kwamba kwa ulimwengu labda wa sasa tukitazama ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa sayansi, vipi ngozi mimi nitaifanyisha nini? Akatoa hukumu moja akasema ya kwamba ngozi ile au kwato au pembe, ikiwa huna cha kufanyisha, waweza kuviuza kisha ukatoa sadaka thamani ya vile vitu ambavyo ulivyoviuza, pesa ile ukaitoa sadaka pasina kuila. Tunasisitiza na kuonya zaidi kwa Waislamu, haisihi kuuza ngozi au kuuza kwato au kuuza mapembe, na ikiwa utaviuza basi pesa yake hutoila, utaitoa sadaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.